Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Heche ameandika kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X, amesema tangu kamati kuu, baraza kuu na mkutano mkuu wazimie kwa pamoja kuhusu kauli ya no reform no election, sisi kama chama tumefanya na tutafanya mabadiliko na viongozi mbalimbali, taasisi za dini na za kimataifa, balozi, viongozi wa dini, vyama vya kisiasa. Baadaye tutakwenda kwa wananchi. Hii ni katika kujenga uelewa na ushawishi kuhusu ukweli wa wazi kwamba nchi hii hakuna uchaguzi tena. Ndio maana tunaomba Watanzania watuunge mkono katika mapambano haya ya kufanya uchaguzi katika nchi yetu uheshimike kabisa. Katika mazingira ya sasa hakuna uchaguzi, ni uhuni na uongo, na sisi hatuko tayari kuwa sehemu ya kuwa wahuni wa nchi hii. Kwa hicho ndicho ambacho alikuwa amekizungumza John Heche, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa. Hebu nikusomee comment za wadau mbalimbali. Mtu wa kwanza sema utekelezaji wa hii ajenda ni mgumu sana mkuu, rudini mezani mshauriane. Lakini mtu mwingine sema nyie mnafadhiliwa na wazungu, mnataka kuchafua amani eh. Mwingine sema fanyeni kukaa chini mpitie upya, maana kwa haraka haraka inaonekana ni kama mmekosea muda. Imebaki takriban miezi 6 tu uchaguzi mkuu ufanyike, na Watanzania ama wananchi wengi ambao ndio shabaha yenu bado haina uelewa mpana kuhusu no reform no election. Mwingine anasema unaongelea wananchi wa nchi ipi? Watanzania tunapiga kura iwe mvua ama jua. Lakini mtu mwingine anasema sawa mkuu, mna hoja tena ya msingi. Mnaashumu kama kuna kitu kisingebadilika itakuwaje? Mtasusia election? Mkisusia hamuoni mnahalalisha majizi wote waendelee kutawala. Hii ni ngumu kidogo. Mwingine sema mzee, hakuna mitandao mingine ya kuchangia hili swala. Lakini mwingine sema kwamba mimi nafikiri upo sahihi, twende shina hadi shina, maana naamini haitashindikana hii ajenda. Kitu cha msingi hakikisheni mnavyokuwa mnapita mtaani, msisahau kufungua matawi na mashina na kusimika viongozi wa matawi. Hii ni muhimu sana kuweza kuijenga chama zaidi. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu, namna ambavyo wamezidi kuendelea kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho alikuwa amekizungumza makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Heche kuhusiana na kile ambacho wamedhamiria kushiriki ama uchaguzi usiwepo kabisa wa mwaka 2025, uchaguzi mkuu ambao utafanyika Oktoba.